Umoja wa Mataifa umetahadharisha juu ya tatizo la watu kunenepa kupindukia ambalo limeongezeka maradufu miongoni mwa watoto lakini pia vijana. Shirika linaloshughulikia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema matumizi ya vyakula vinavyotengenezwa viwandani na matangazo ya vyakula visivyofaa kiafya yamechochea kuongezeka kwa tatizo hili. Mengi zaidi ni kutoka kwa Silvanos Karemera.
UNICEF imeonya kwamba kwa sasa tatizo hilo limeongezeka zaidi miongoni mwa watoto wa umri wa miaka 5 hadi vijana wa miaka 19, na kwa sasa limepita hata tatizo la utapiamlo. Ripoti ya UNICEF imefafanua kwamba kama ambavyo ilitarajiwa awali kwamba hadi mwisho wa mwaka huu 2025 mtu mmoja katika kundi hilo la watu atakuwa na tatizo la kunenepa kupita kiasi. Mkuu wa shirika la UNICEF Catherine Russell amesema kwamba maana ya neno utapiamlo sasa linabadilika kutokana na tatizo hilo. Leo tunapozungumzia utapiamlo hatumaanishi ukosefu wa lishe bora wala kukonda kupita kiasi, mwisho wa kumnukuu. Katika ripoti yenye kutia wasiwasi kutoka shirika la UNICEF, vyakula vya viwandani vinaendelea kuchukua nafasi ya matumizi ya matunda, mboga na protini katika kipindi ambacho mtoto anahitaji aina hii ya vyakula katika makuzi yake. Shirika hilo linasema kwamba jambo la kutisha ni kwamba kwa hali hii mtu mmoja kati ya watu 10 walioko kwenye kundi hilo la umri wa miaka 5 hadi 19 anakabiliwa na magonjwa sugu yanayosababishwa na urahisi wa kupata vyakula hivi vya viwandani. Kwa upande mwingine, UNICEF imesema kwamba juhudi za kupambana na njaa kote duniani hadi sasa zimezaa matunda, kwa sababu tatizo la kupoteza uzito limepungua kutoka asilimia 13 hadi asilimia 10 kati ya mwaka 2000 na mwaka 2022. Huu ni utafiti uliofanywa katika nchi 190 zikiwemo zile zilizoendelea na zinazoendelea, kiasi kwamba idadi ya waathirika ilizidi mara mbili kutoka watu 194 mwaka 2000 hadi watu 391 mwaka 2022. Katika hali ambayo haikutegemewa, kiasi cha watu wenye tatizo la unene wa kupindukia kwa mara ya kwanza limepanda kwa asilimia 9.4. Kulingana na makadirio ya ripoti ya UNICEF, watu milioni 188 wakiwemo watoto na vijana kote ulimwenguni wana tatizo la uzito wa kupindukia. Shirika la UNICEF limesema kwamba matatizo haya hayasababishwi na ukosefu wa lishe bora miongoni mwa familia maskini na tajiri, isipokuwa linasababishwa na mienendo isiyofuata misingi bora ya matumizi ya vyakula. Watafiti wamesema kwamba hali hii haisababishwi pia na watoto hao au familia zao, isipokuwa mazingira duni ambamo watu wanashindwa kutunza mazingira yao. Kwa kawaida ya kiwango cha unene wa kupindukia kimekuwa kikiripotiwa katika nchi zilizoendelea, hasa katika nchi kama Chile ambapo asilimia 27 ya watu walioko kwenye kundi hilo la watu wa umri wa miaka 5 hadi 19 wana uzito wa kupindukia, huku Marekani ikiwa katika kiwango cha asilimia 21 cha watu wenye unene wa kupita kiasi. UNICEF imezitaka serikali za mataifa kuchukua hatua za makusudi, ikiwa ni pamoja na kuweka kanuni kali za kupunguza kiwango cha usambazaji wa vyakula hivyo pamoja na ushuru wa bidhaa zenye sukari nyingi na vyakula vingine visivyo na ubora.